يسقون من رحيق مختوم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa, la siyama abdihi almujtaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi almustakmilina sharafa, amma ba'du. Katika somo lililopita tulizungumza kwa mukhtasar nasabu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ukoo wake Bwana Mtume, tukasema umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanza kwake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Adnan, na sehemu ya pili ni kuanza kwa Adnan mpaka kwa Ibrahim, na sehemu ya tatu ni kuanza kwa Ibrahima mpaka kwa Adamu alayhi salam. Taban tukasema sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo wamekubaliana ahlu siyar kwamba kuanzia hapo mpaka kuanzia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Adnan, hili halina shaka katika ukoo wake huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale waliotajwa majina. Lakini kuanza kwa Adnan mpaka kwa Ibrahima, ile tafsili kwamba ni fulani bin fulani bin fulani kwa majina na ubini, lile jambo kidogo kuna khilafu kati ya ulama. Ama kuanza kwa Ibrahima mpaka kwa Adam alayhi salam, khilafu imekuwa kubwa zaidi, mpaka ulama wakasema ni bora kuyaacha hayo kuliko kuyazungumza kutokana na kwamba imetokamana na Banu Israil au Israiliyat. Baada ya hapo tukazungumzia kisa cha Abdul Muttalib ambaye ndiye babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Babu yake wa kwanza ni Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tukasema alikuwa anaitwa jina lake alilopewa na mzazi wake wa kike ambaye ni Salma, alikuwa akiitwa Shaiba, na tukasema akapewa jina hili ni kwa sababu alizaliwa akiwa na sehemu ya mvi kichwani, ndio akapewa Shaiba. Na Shaiba imetokana na ashibu, yani mvi. Huyu Abdul Muttalib baba yake anaitwa Hashim. Hashim tukasema alitoka Maka akiwa na msafara kwenda kufanya biashara Sham, na ili ufike Sham unatakiwa kupita Madina pale Yathrib. Alipofika pale Madina akaoa. Alipooa akakutana na mke wake, kisha akaelekea safari, akaendeleza safari yake mpaka Palestina. Na kwa bahati mbaya akawa hakurudi, bali alifia hapo Palestina na akazikwa hapo. Kumbe alipomwoa Salma alimwacha akiwa na ujauzito, na ujauzito huu ndio alikuja kutoka Abdul Muttalib ambaye ni Shaiba. Lakini amemwacha kaka yake pale Maka, mdogo wake anaitwa Al-Muttalib. Aliposikia huyu Al-Muttalib kwamba kaka yake Hashim alikuwa na mtoto au ana mtoto pale Madina, alichukua msafara wa kwenda kumtafuta. Alipofika pale akampata Shaiba, akaomba arudi naye ampeleke pale Maka kuzuru nyumba takatifu. Mama yake akakubali. Ile ya kutoka Madina mpaka Maka amekwenda naye katika kipando, amemweka nyuma. Watu wa Maka walipomuona amekaa nyuma ya Al-Muttalib, wakaanza kusema Al-Muttalib amepata mja, amepata mtumishi. Wakamwita Abdul Muttalib, mja wa Al-Muttalib, maana mtumishi, mfanyakazi wa nani? Wa Al-Muttalib, wakati ni baba yake mdogo fil haqiqa. Lakini walimuita jina hilo kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, hayakuwa mazingira ya mtu aliyekuwa na heshima na utukufu kama kabila la Kiquraishi, kutokana na mazingira aliyokuwa nayo pale Madina. Kwa hiyo kuanzia hapo alianza kuitwa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, mpaka jina lake likawa linasahaulika ambalo ni Hashim. Hivi ndivyo yalivyopatikana babu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kapatikana mmoja tu katika tumbo ya mama yake. Leo tutakuwa na sehemu ya matokeo mawili yaliyompata Abdul Muttalib katika maisha yake. Tukio la kwanza ni tokeo la kufukua au la kuchimba kisima cha Zamzam. Maana Zamzam, kabila la Jurhum lilipokaa pale Makka kwa muda mrefu sana, kina Ismail alayhimussalam na babake Ibrahim mpaka wakatoweka, ilifikia hatua kile kisima kikawa hakijulikani kipo wapi, yale maji ya Zamzam, mpaka ilipofika katika zama za Abdul Muttalib, ilikuwa ni kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache, ndipo kikafukuliwa na kuchimbwa upya kile kisima cha Zamzam. Anasema mwandishi wa kitabu, asema hafru bi'ri Zamzam wa waqa'atul fil, tokeo la kuchimba kisima cha Zamzam na tokeo la kisa cha watu wa tembo. Allah amewaeleza katika suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Asema wa khulasatul awwali, na mwelezo wa tokeo la kwanza kwa ufupi. Tokeo la kwanza ni nini? Ni hafru bi'ri Zamzam, ni uchimbaji wa kisima cha Zamzam. Asema annahu umira fil manami bihafri Zamzam wa wusifa lahu mawdhi'uha. Asema hakika ni kwamba aliamrishwa kuchimba kisima cha Zamzam, aliamrishwa usingizini kuchimba kisima cha Zamzam na akaelekezwa pahala palipo kisima kile pale jirani ya msikiti wa Makka. Aliamrishwa kuchimba kisima cha Zamzam na akaelekezwa, wawusifa, na akasifiwa pahala panapopatikana maji ya Zamzam. Ndotoni, ni ndoto imemjia. Faqama yahfuru, alipoamka akaanza kuchimba sehemu ile. Taban, riwaya nyingine inasema kwamba aliwaambia Quraishi kwamba anataka kuchimba maji hapa, wakampinga wakamkatalia, mpaka alipochukua maamuzi akawa amechimba sehemu ile. Fawajada fihi al-ashya allati dafanaha al-jarahima, alipochimba akakutana na vitu walivyovizika aljarahima. Jarahima ni kabila la Jurhum, kabila la Jurhum walizika vile vitu sehemu ile kwa muda mrefu umepita, miaka kuanzia kwa kina Ismail alayhi salam, kwa sababu Ismail babake Ibrahim alimwacha pale Makka pakiwa ni jangwa, hakukuwepo na watu, kamwacha na mama yake pale. Na kwa sababu ya maji ya Zamzam na kisima cha Zamzam, watu walianza kuhama na kuhamia sehemu ile kwa sababu ya kutafuta maji. Maji yalikuwa hayapatikani, kukatokea kuwa ni mji wa kutosha pale, kuwepo na kabila la Jurhum mpaka Ismail akawa ni Mwarabu ambaye ni mustaaraba. Kwa hiyo Abdul Muttalib ambaye ni Shaiba alichimba mpaka akakutana na vitu vile walivizika watu wa kabila la Jurhum. Qala, asema almusannif rahimahullahu ta'ala, hina laja'u ila aljala, zama walipokimbia na kutoka katika mji ule wa Makka. Taban Sheikh Safiur Rahman nadhani atakuwa hai huyu, Allahu a'lam. Asema ay as-suyufa wad-duru'a, vitu alivyopata mule chini ilikuwa ni Panga na ngao zilikuwa zikitumia doruu zile walikuwa kivaa kutumiwa kwa vitani, kwa kuziwia vita, kuziwia silaha isimpate mtu yule. Kwa hiyo akavikuta mule chini. Alipovikuta mule chini, walghazalaini min adh-dhahabi, na akapata akamkuta akawakuta ghazali wawili waliotengenezwa kwa dhahabu, twiga wawili waliotengenezwa kwa dhahabu. Fadaraba al-asyafa baban lilkaaba, akachukua zile panga na zile nani akaziweka kwenye mlango wa al-Kaaba. Wadaraba fi lbabi alghazalaini safaiha min dhahabi, akachukua wale twiga wawili akawatengeneza vizuri akawabandika mlangoni. Na ndio ilikuwa mara ya kwanza mlango wa Al-Kaaba kuwekewa dhahabu kama wanavyodai baadhi ya ulama wameandika katika vitabu kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mlango wa Al-Kaaba unawekewa dhahabu ilikuwa ni hapa. Wa aqama saqayata Zamzam lilhujjaj, pale akaweka akatengeneza sehemu ya kugawia chakula kwa kuwagawia mahujaji sehemu zile. Kwa hiyo hili tokeo limetokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa. Asema walamma badat bi'ru Zamzam naza'at Quraishu Abd al-Muttalib, zama kilivyodhihiri kisima cha maji ya Zamzam, Quraishi wakamjia Abdul Muttalib, waqalu lahu, wakaanza kumfanyia ugomvi, wakamwambia ashrikna, tushirikishe na sisi tuwe pamoja katika fadhila hizo na tupate sharafu ya kuchimba kisima cha Zamzam. Qala ma ana bifa'ilin, akawaambia mimi siko tayari kufanya hivyo. Hadha amrun khussistu bihi, hakika hii ni amri au ni jambo nililohusishwa mimi, siwezi kumshirikisha yeyote yule. Falam yatrukuhu hatta kharaju bihi lilmuhakamati ila kahinati bani Sa'd Hudhayl, hawajamuacha mpaka wakamchukua wakampeleka kwenda kumshtaki kwa kahina mmoja, piga ramli mmoja. Kahina ni mtu ambaye anazungumzia na tabiri mambo yatakayokuja huko mbele, uhalisia wa mambo na kuyafichua baadhi ya mambo, ndio kahina. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo haya, asema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayemwendea mtu wa namna hii akamuuliza, basi ajue kwamba amekufuru yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimchukua taban, zama hizi Uislamu, sheria ya Uislamu bado haijaja, Mtume hajazaliwa. Wakampeleka kumshtaki kwa huyu kahina. Wakanat bi ashrafi, kahina huyu alikuwa ni kutokana na Bani Saadi Hudhaili, kabila la Hudhaili. Anasema wakanat bi ashrafi Sham, huyu mwanamke huyu mganga mfumu alikuwa anaishi mpakani mwa Sham, mpakani mwa Sham. Asema falamma kanu fi tariqi, zama walipokuwa njiani wakielekea huko, wanafida almau, maji yakawakaukia, saqa Allahu Abdal Muttalib matara, Mwenyezi Mungu alimnyosheleza akamshushia mvua Abdul Muttalib peke yake. Yani lilikuja wingu likamzunguka Abdul Muttalib peke yake wakati wakiwa katika ukame wa maji. Yale maji yakashuka kutoka mawinguni yanamshukia Abdul Muttalib peke yake, wengine hayawapati. Hii ni riwaya. Riwaya nyingine inasema kwamba walipofika pale ukame umewapata, wakasema kwamba jamani, tuchimbe kaburi, kila mmoja ajichimbie kaburi lake. Yeyote atakayekuwa kwanza kufa basi wengine wanamzika, atakayebakia basi huyo ndo anastahiki kutawala kile kisima cha Zamzam. Walipochimba makaburi wote wakakubaliana, wamechimba makaburi, kila mmoja akachimba kaburi lake. Kaburi la Abdul Muttalib ambaye ni Shaiba Likajaa maji, kukatokea na mto chemchemu likajaza kaburi la Abdul Muttalib. Walivyoona kaburi la Abdul Muttalib limejaa, ndo wakasema bila shaka hili jambo si jambo la kujitungia, wewe huu bila shaka umechaguliwa. Ndipo wakamwacha Abdul Muttalib wakawa wamerejea. Lakini riwaya hii inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu saqa Allahu Abdul Muttalib mataran, kwamba Mwenyezi Mungu alimshushia maji kutoka mawinguni. Walam yanzil alaihim qatratun, walam yunzil alaihim qatratan, wala Mwenyezi Mungu hajawashushia tonye hata moja ya maji. Yani Abdul Muttalib wako naye, maji yanawashukia, yanamshukia yeye, halafu wao wako pamoja naye hawajapata tonye hata moja la maji. Allahu akbar. Fa'arafu takhsisa Abdul Muttalib bizamzam waraja'u. Hapa wakajua kwamba jambo hili la Zamzam amehusishwa Abdul Muttalib na wakawa wamerejea.